Okay, naam guys, nakuletea video nikikuelekeza namna ya kupata magrupu ya WhatsApp kupitia Facebook. Tutafungua Facebook yetu na itatupeleka kwenye sehemu ya chatting. Sehemu ya chatting ndo hii hapa. Tunaanza na njia ya kwanza ambayo ni ya kusearch tu. Hapo juu una search magrupu ya WhatsApp yote kwa TZ, unaweza ukasearch magrupu ya WhatsApp yote Tanzania. Tutaenda kusearch magrupu ya WhatsApp yote Tanzania. Ukisearch hapo kuna utaandika linki za magrupu ya WhatsApp, utaona linki za magrupu yote ya WhatsApp Tanzania. Utabonyeza hii hapo. Ukishaibonyeza, tukiibonyeza hii hapo itatupeleka kwenye sehemu ya linki za magrupu. Utaona hapo, ukiona hapo kuna uwazi, lakini chini yake kuna chatwhatsapp.com, sawa? Chatwhatsapp.com, hiyo ni linki. Ukigusa itafunguka, itakupeleka kwenye kujoin. Unaona ile hapo ni grupu la una join hapo. Tukisha join tutapelekwa kwenye site ya kuchagua WhatsApp na WhatsApp mbili. Nitatumia business WhatsApp kujoin hii hapa, kujoin kwa hii hapa grupu, sawa. Baadaye ukisha join, sawa, kama grupu lipo full litakwambia mwisho grupu la WhatsApp ni watu 257. Ile hapa grupu lina watu wengi sana, lina watu 250, 257. Kwa hiyo lipo full, hata kama tukijoin hatutakuwa na uwezo tena wa kuingia kwenye hili hapa grupu kwa sababu limejaa. Tunarudi tena nyuma, tunaangalia linki nyingine ambayo tutaenda kujoin kupitia linki hiyo na kupata grupu la WhatsApp. Taangalia linki hapo nyingine. Hii hapo pia ni linki hiyo ya alama ya WhatsApp ni linki. Utajoin afu itafunguka kwa uzuri kama unavyoiona hivyo itafunguka. Utajoin, baada ya kujoin ta select business WhatsApp, baadaye tutajoin hivyo. Twende sambamba, kumbuka kunisikiliza hapa na uelewe. Hii hapa ina watu 37. Kisha join. Ay, hapo tayari tumesha join hile hapa grupu, kiliangalia hapo UDSM Sport tayari kabisa grupu letu tumesha join. Tunarudi nyuma kwa ajili ya kuangalia grupu lingine, sawa. Narudi nyuma kwenye chatting zetu. Okay, tunaenda kuangalia njia nyingine. Njia nyingine ni ya kupitia grupu. Hapo unabonyeza kwenye mistari mitatu, utaangalia sehemu ya grupu, tunabonyeza. Afu baadaye taangalia hapa hivi, angalia sehemu iliyoandikwa discovery, lakini Facebook zinatofautiana, zingine discovery haipo hapo, ipo sehemu nyingine utaangalia, lakini ipo maeneo hayo. Ukifika hapa kuna magrupu ambayo mbele yake imeandikwa join, sawa. Kuna magrupu ambayo ni ya public, ukijoin yanakuhitaji uweke details zako ili ya kuwezeshe kujoin, lakini magrupu mengine utajoin tu moja kwa moja. Ukibonyeza tu moja kwa moja inaandika joined, baadaye una join. Ukisha join utaenda kusearch ndani ya group. Kwa hiyo ile kule tuliotumia ni ya kusearch kwenye WhatsApp general, lakini hii hapa ni ya kusearch ndani ya group. Utasearch WhatsApp group link, sawa. Ukisha search WhatsApp group link, ukisha search hapo itakuwepo tayari link yako utaiona. Ukishaiona hizo link ndizo hizi hapa kwenye group letu tulilolichagua. Linki ni nyingi sana kwenye hili grupu, basi tutaenda kuselect linki moja kwa ajili ya kujoin na tutakuwa tayari tumeshapata grupu kwa njia hii la WhatsApp. Ukiona hapa mapokezi grupu, hiyo ni grupu ya keki, ilikuwa inahusiana na keki, ndio tunajoin. Baadaye tutaingia kwenye sehemu ya business WhatsApp ninayoichagua mimi, lakini kama una WhatsApp moja itakuja direct. Isha ingia hapo itafunguka hapo joined, sawa. Umeona tayari nimeshaingia kwenye hapa grupu tayari na grupu langu la WhatsApp kupitia Facebook. Nitarudi nyuma zeni, nitaenda kuselect. Kuna njia nyingine kwenye hii hapa kupitia kuingia kwenye grupu, sawa. Kuna njia nyingine, labda unataka utafute magrupu sehemu mbalimbali au kulingana na kazi zinazofanyika. Kwa mfano unaweza ukatafuta magrupu ya Mwanza, au unaweza ukatafuta magrupu ya CCM, au unaweza ukatafuta magrupu ya Yanga, ya Simba ukihitaji kujoin mwenyewe. Kama wale kwa manetwork, labda nataka leo nifanyie networking yangu, niende nikafanyie watu wa Mwanza, atasearch pale Mwanza, alafu baadaye ataona ukiwa tu kwenye sehemu hii hapa ya kusearch, lakini ukiwa huko huko kwenye grupu, sawa, ukiwa ndani ya nani ya sehemu tuliyobonyeza groups, utasearch Mwanza, sawa.
Usisechie nje, yani una search kwenye sehemu ya groups kule tulivyoingia. Ukisearch Mwanza kuna grupu hapa zitakuja, sawa. Igoma groups sijui nini, utabonyeza hii hapo groups, sawa. Kwa sababu tupo kwenye sehemu za grupu ndio maana umesearch tu Mwanza, zimekuja grupu. Kisha bonyeza hapo, itakuja hapa, itatupeleka kwenye grupu letu la Igoma. Kwa hiyo kitu tunachoenda kufanya kwenye grupu la Igoma, ndani ya hili grupu tutaenda kusearch WhatsApp group linki na linki za WhatsApp zitakuja. Kupitia hizo linki basi tutaenda kujoin na hii hapa na tutapata grupu letu la WhatsApp kwa uzuri. Na search WhatsApp group link hapo, linki zetu zitafunguka, lakini sio kila grupu unalo search utakuta kuna linki za WhatsApp. Magrupu mengine hutakuta linki za WhatsApp. Kama hutokuta basi utabadilisha grupu, hatimaye utapata linki za WhatsApp. Hapa tumejoin kwa grupu hili hapa, tayari tumeshapata grupu letu ambalo lilikuwa ni la Igoma, tayari tumeshapata. Asanteni, karibuni katika vipindi vinavyoendelea, karibuni sana sana.